Kwamba huyu Abeid Zugo ni nani? Hapo ndipo kuweza kuja kushtuka kwamba huyu Abeid Zugo ni nani na akatokea wapi na kwa nini anatajwa hapa.
Kusema ukweli kuna clip moja ambayo nimecheza kwa muda si mrefu ambayo mimi nacheza kama Tyson. Sasa kwenye mitandao hii ya kijamii nimeposti posti sana ile, umeona. Sasa kuna mzungu mmoja akaiona ile, umeona. Baada ya kuiona akaifuatilia, kumbe yule mzungu ni promoter pia, umeona, wa Uingereza. Akanitext me inbox, umeona, akani DM, akaniambia bwana, hebu kuna video zingine ambazo unazo za boxing unitumie. Nikampa tu links, nikamwambia bwana, nikisema nitumie si unajua inakuwa ndefu zaidi, kwa hiyo ingia hapa, ingia hapa, ingia hapa.
Ukamchapa linki.
Baada ya kumchapa link mmoja akaniambia, da bwana wewe bondia kweli. Yaani nimekubali ulivyo yani, alafu wewe ni fighter yani, umeona. Na sisi tunataka watu kama nyinyi ambao mnapigana. Umeona, kama vipi nikufanyia na kufanyia mpango huku ucheze, umeona. Kwa hiyo akaniandalia mechi ambayo ilikuwa mimi na Conor Benn wa Uingereza ambao mjini Wembley. Lakini sasa waliforce ile mechi, offer ametoa kweli nzuri, lakini waliforce ile mechi mimi niende kilo.
Walitoa kama shilingi ngapi bana, usiturushe bana. Walitoa shilingi ngapi? Kwenye hilo pambano lako walitoa shilingi ngapi?
Kwenye mapambano walitoa paundi 50,000.
Ni kama shilingi ngapi za Tanzania?
Ni kama milioni 156 ya Kitanzania.
Milioni 156 ambayo wewe ukaikataa.
Yeah. Na hiyo sio ya kwanza. Kusema kweli hadi commission najua. Sisi hadi kuna mechi ilikuja ya milioni 84 kama sio 74 pia mwaka jana, na walikataa kwa sababu zao za msingi, umeona, kwa sababu ngumi ni biashara, alafu tunatafuta kweli pesa.
Milioni 80 mlizikataa.
Hiyo tulizikataa.
Milioni 100 ukazikataa.
Milioni 100. Sio mimi ndo nakataa. Mimi siwezi kukataa.
Haya. Wewe ukatai.
Mimi hela kwangu kubwa nahitaji, lakini tupo kwenye management, umeona. Sasa wale ambao wanatucontrol kwenye management wana sababu zao za msingi za kukataa, umeona. Kwa hiyo ilivyokuja wao kwanza ofa ile, cha kwanza wala kudiscuss kuhusu ofa, wala kujali kuhusu hela. Walitaka kujua opponents, rounds, yeah, fights ni non title au title, division tunaochezea. Sasa kilichosababisha waikataa ile fight kwa sababu mimi nacheza kilo 61. Na mpaka sasa hizi hapa nikisema kwenye mzani hapo sina mazoezi na kilo 64. Umeona? Hapo ndo tunajua nimekula, nimefanya kila kitu na kilo 64. Sasa kunipeleka kucheza kilo 66 na Conor Benn, obvious kwa Ulaya, hata hapa kibongo bongo mtu mpaka anacheza kama kina Mwakinyo, kina Kiduku wanacheza kilo 76. Lakini sio kama ndo kilo zao hizo. Yaani wakiwa wamerelax au hapo mazoezini utakuta mtu ana kilo 80 ila ana drop labda kilo kadhaa, umeona. Kwa hiyo kucheza kama na mtu yule wa kilo 66 ya Ulaya, maana yake yule labda yule kilo 70 na kitu.
Alikuwa na 80 huko 70 ameshuka.
Sio labda 76, umeona 75, umeona kashuka. Kwa hiyo yule maana yake akishamaliza kupima uzito akila na akifanya recovery, anarudi kwenye zile kilo zake. Kwa hiyo kuegemea tayari anakuzidi. Kwa hiyo hata mkiwa mnashindana yeye anakuwa na nguvu kuliko wewe, yaani ana nguvu mara mbili ya wewe kwa sababu kakuzidi kila kitu. Umeona?
Kwa hiyo ndio changamoto ya kusema ili pambano hapana wataniua.
Mimi nikamwambia bana, mimi naomba mniamini naenda kupigana. Yaani nitatumia uzoefu, nitatumia akili kwa sababu sio kila kitu nguvu inaweza kusaidia.
Wewe ulikuwa unataka pambano.
Mimi nilikuwa nalitaka, umeona. Ya management ikaniambia bwana, kwa ajili ya afya yako na usalama wako,
Wakakataa. Watakuua.
huku utaumia. Kilo sio za kwako.
So utaumia, sema watakuua.
Hawezi kuniua, ila walimind kwamba wataniumiza kutokana na kilo kubwa mno. Ni sasa unachukua ukachezesha heavyweight kisa pesa.
Kisa pesa.
Unaweza ukashangaa kweli unaenda afu pesa unapata lakini unarudi kwenye sanduku.
Sawa. Sasa hivi una nyota 4.
Yeah.
Una nyota?
4.
Ukifuatilia boxing kwa maboksa wetu wa Tanzania, mwenye nyota 4 mko wawili tu.
Tuko wawili, yeah.
Wewe na nani? Na Fadhili.
Mimi na Fadhili, yeah.
Fadhili Majiha.
Fadhili Majiha, yes.
Manake Mwakinyo hajafika kwenye nyota 4.
Alifikaga kipindi kile akadrop, yeah.
Alifika ka drop. Twaha Kiduku hajawahi kufika.
Hajawahi kufika. Yeah.
Dullah Mbabe
Hajawahi. Lakini panapo majaliwa mbele hatujui huenda akafika.
ngoja kwanza. Unajua tuende taratibu taratibu. Unajua kuna namna lazima tuzungumze kwa fact. Mimi sababu ya kukutafuta wewe na kuja hapa ni kwa sababu ya kujua wewe una nyota 4.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Nyota 4 ambazo alikuwa nazo Mwakinyo zikashuka.
Ni kweli. Sawa sawa.
Si ndio?
Yeah, ni kweli.
Sasa wewe una nyota 4.
Ndio.
Zimefikaje huku?
Sasa sisi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyotujalia kwenye timu yetu, tunafanya kazi kwa ushirikiano. Yaani kwenye sisi hakuna wababe na kwenye sisi yani hatuna dictatorship kwamba watu wanasema tufanye hivi, fanya hivi, pigana na huyu, pigana na huyu.
Sisi kila siku tunaishi kama timu, kama familia moja, kama unavyojua wazungu wanakuambia teamwork. Kwa hiyo tukikaa pale mezani, viongozi wananiambia bwana Abeid, tunataka sasa hivi ucheze na huyu na huyu na huyu kwa sababu hizi hizi na hizi na hizi. Na our target ni hii na hii na hii na hii na hii. Umeona? Kwa hiyo tunakubaliana pale, kila kitu kinaenda hivyo. Kwa hiyo wakaniambia kwamba sasa hizi sahau kabisa maisha ya kupigana na watu ambao wako chini ya rank. Umeona? Pia achana na maisha ya dabi, kucheza mechi ambazo za sifa zile unapigana tu mradi umepigana urudi mtaani usifiwe, ehe, umepigana bwana ukapigana mtu fulani lakini upate manufaa yoyote.
Kama ndonga
Sasa hivi inabidi tucheze na watu wenye viwango ili tufikie malengo, umeona? Kwa sababu tunakuletea bondia mwenye nyota 5, umeona? Ili ukue na wewe, umeona?
ukue tena.
Sasa hivi tutakuletea mabondi.
Kwa hiyo hizi nyota zako uliwapiga watu wenye nyota mpaka zikafika kuwa 4.
Yeah, umeona? Mpaka ikafika kwa 4.
Takwimu zako zinaonyesha kwenye boxing umepambana mapambano ni 16.
Yeah. Yeah, 14.
14, hujapigwa hata pambano moja.
Yeah. Yes.
Hata?
Hata moja.
Ah bwana wewe Abeid wewe.
Yeah, nimecheza mechi 14 na sijapigwa hata moja. Na kwa rehema ya Mungu mpaka namaliza boxing sitopigwa, labda itokee tu bahati mbaya.
Ah bwana wewe, bwana wewe, tuache bwana.
Yeah.
Yaani umalize boxing usipigwe?
Kwa hiyo yaani mimi nitakuwa kama Floyd.
Ah bwana wewe.
Hiyo ndio mipango, si unajua? Kwa sababu nikwambie kitu, kila kitu kinawezekana.
Kama Mayweather.
Umenielewa?
Ah ah, Abeid. Wewe una miaka 27 sasa hivi unajua.
Yes.
Mpaka ustaafu ngumi unajua utakuwa na miaka mingapi?
Asijui lakini maybe
Labda kwenye 40 huko.
yeah.
Si ndio 43, 45 huko.
Yeah. Yeah.
Ukasema bana mimi ni staafu ngumi.
Ndio.
Mpaka ufike miaka hiyo hujakandwa. Ah bwana wewe.
Sio rahisi sababu si unajua boxing
Sio rahisi ndio, ndio maana mimi nashangaa, wewe unawezaje?
yani ni timu ndio inasababisha niweze hivi. Umeona? Kwa sababu sisi tunaangalia kila kitu yani, umeona? Kwa mfano kama mechi ya mimi na Conor Benn, umeona? Yani ingekuwa mtu mwingine hata kwa labda useme kwa milioni 10 za Tanzania ningekurupuka ningeenda.
Ah, tungetwangana. Kuna bondia mmoja hapo, nikupe simulizi moja. Kuna bondia mmoja aliyewahi kwenda Uturuki. Wa Tanzania hapa hapa na ni maarufu.
Yeah. Yeah.
Alienda kule kwenye pambano moja.
Yeah.
Akapiwa, unajua hela za Tanzania na nje zinakuwa na tofauti. Kwa kama huwezi kuzichakata vizuri, unaweza kukuta umepewa milioni 1 afu kapambana pambana.
Yeah. Sasa.
Sasa yule alienda kule, alipofika kule promoter wake akamwambia tulia, mimi ndo nafanya kila kitu. Sasa mwamba alipomuona jitu limekaa akasema litamuua bondia wetu hii. Wakamzungukia kushoto huko. Oya vipi tunakupa hela hii uuze pambano. Unasemaje? Ah bana haiwezekani. Kazunguka bana tunakuwa sisi walimwekea shilingi ngapi kama milioni 4 za Kitanzania.
Sasa.
Wakamwekea hiyo pesa. Na kati promoter amekataa milioni 16
Sasa.
ili auze mechi.
Na hata changamoto sometimes hawaelewi hizi rates zile. Yeah.
Hasa mtu kazungukia promoter kaenda kumtafutia chakula huko mahoteli ya watu huko, karudi akuta mwamba laba kali, ana cheni nzuri, ana saa kali, ana kofia nzuri ya kisasa. Unajua zile. Promoter anakuja anambia vipi? Mbona uko bling bling? Anambia nimeletewa vitu na nimepewa hela. Ulingoni raundi ya pili mwamba apiga na arushi ngumi. Wewe hajawahi kukutokea hii?
Ah, haijawahi kunitokea na zipo kwenye ngumi.
Lakini hizi zipo kwenye ngumi. Ushaitamani kununuliwa usipambane.
Ah, mimi huwezi kunishawishi kwa kununua, yani ni uongo yani. Yani huwezi. Sasa ikiwa tunaacha hela zote mpaka milioni 74, tumeacha milioni 156. Sasa tunanunua kwa shilingi ngapi? Yaani mimi mara 10 katika timu yetu sisi tumediscuss kitu kimoja. Ni mara 10 nikaenda nikacheza hata bure ila nipigane mpaka mwisho. Umeona? Kwa sababu target yetu tuwe bora. Umeona? Wazungu wanakuambia in order to be the best you have to fight the best. Sasa ili tuwe bora lazima tupigane na waliokuwa bora. Sasa tukipigana na hizi mechi ambazo tunapoteza timing, tunapoteza ile heshima na rekodi, unadharaulika baadaye. Unajua wazungu wako very straightforward. Unaweza mechi ukapotea kidogo tu, wakaona wewe sio bondia, afu tena usipewe tena mechi.
Professional boxing umeianza lini?
Hii nimeanza nahisi 2006 hivi au na 7.
2006.
Yeah.
2006, 2007.
Yeah.
Pambano lako ambalo lilikupa nyota ya kwanza unalikumbuka?
Yeah, pambano langu la kwanza kabisa linipa nyota moja ni mimi na Mustafa Doto.
Mustafa Doto. Ndio hili ambalo limkanda kwenye jukwaa hii.
Ndio hilo hapo, alafu ndo mechi ambayo katika maisha yangu sitoisahau.
Ndio hii ya Mustafa Doto hii.
Yeah, hiyo. Yaani mambo, yaani mzoefu na wakati tunacheza naye ana mechi karibu 50 na kitu hapo.
Mustafa Doto mzoefu sana bro.
Umeona?
Huyu Mustafa Doto mzoefu sana, afu ana tactics sana, lakini hapo unasema ulikuwa hujafanya mazoezi.
Sifanya mazoezi ya siku 4, yani ndio maana ilikuwa changamoto kubwa sana kwangu kusema kweli.
Ulimshinda kwa point.
Nilishinda kwa pointi za majaji wote watatu kwa sababu mimi nilikuwa na score sana kuliko yeye. Umeona?
Hapo ulikuwa na miaka mingapi?
Hapo hii ni nahisi ni mwaka juzi kama sio mwaka jana mwanzoni.
Kwa miaka kama 23, 24.
26. Yaani hizi wonders karibu zote nimefanya kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu.
Si ndio nashangaa? Yaani mimi nashangaa kwa sababu wewe bana wewe huwezi kuwa na nyota 4, umezipataje? Ndio mimi najaribu kujiuliza hapa. Hizi nyota 4 zimekujaje? Yaani
Na Mungu akipenda sisi sio nyota 4 na wala hatuna mpango wa kumshusha yoyote Tanzania. Sisi tunapambana na nafsi zetu. Tunapambana na madhaifu yetu. Umeona, tuwe bora zaidi ya jana. Umeona? Kwa hiyo sio tu nyota 4. Kwa wale Mungu panapo matarajio, huenda mwaka 2024 nikakaa namba 1 kabisa lightweight.
Ah bwana.
Yaani Gervonta mwenye Davis pale king wangu unaweza tukamtoa pia.
Bana wewe bana.
Kila kitu kinawezekana.
Mimi bana mimi unanichanganya. Unanichanganya. Kwa Abeid Zugo nataka ukae namba 1.
Namba 1 king pale.
Bondia gani Tanzania unasema kwa uzito wako? Hivi kuna bondia uzito wako yupo?
Wako wengi.
Na hawana nyota lakini.
Wanazo.
Na hutaki kupambana nao.
Sio kama sitaki kupambana nao, ila yani kama nilivyokuambia mwanzo, kuna mabondia ambao shida tu kuonekana kwenye TV, amecheza mechi ambayo hata amalize raundi ngapi. Yaani hata ingekuwa mechi raundi 12, mechi raundi 100, hata amalize raundi 100. Yaani hata nusu nyota hapati. Hapandi hata namba tu ile ya rank hapandi. Na hela alopigania yenyewe ni hela ya chai. Sasa huu ni mwili, umeelewa? Na mwili unahitaji vitu vingi, umeona? Sasa huwezi kwenda kucheza mechi ambayo haina manufaa yoyote. Yaani maana ya boxing ni viwili, ima rank au pesa. Sasa rank upati na pesa upati, sasa unaenda kupigania nini?
Unafanya kitu gani? Hem, turejee kwa maboksa wa Tanzania hapa ambao tuko nao. Kuna maneno mengi sana hapa huwa yanatoka ya watu wa Kiduku na Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo amekuwa kwenye renki kubwa Tanzania. Kafika mpaka nyota 4, si ndio? Sasa hivi amebaki na nyota 3, si ndio?
2.5.
2.5. Kabaki na 2.5. Twaha Kiduku ndo kama hivyo tena. Hili pambano limetafutwa sana. Kuna siku nilikuwa hapa na promoter Amoma, unamfahamu?
Nampata vizuri, yeah.
Nilikuwa naye hapa, nasema pambano la Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo ili lipambane, Mwakinyo anahitaji kama bilioni 2 na milioni 600 kupambana na Twaha Kiduku. Wewe kwanza pambano unatamani kuliona? Wewe kama mtu wa boxing.
Mimi sifuatilii sana boxing ya Tanzania kusema kweli. Yaani nafuatilia sana Nawajua vizuri.
Lakini hawa watu tunawajua. Ukiona kabisa akikaa hapa Mwakinyo akikaa hapa Twaha Kiduku, naye anafua dafu.
Unajua mechi ina pande mbili. Mwakinyo Mungu amjalia ni mzuri, umeona, ana skills, yani anajua nini afanye. Umeona?
Lakini madhaifu yake unayajua.
Umeona? Hamna mwanadamu asiye na madhaifu. Pia Twaha Kiduku ni mtu ambaye ukiachana na vitu vyote ana nguvu. Mungu amjalia nguvu. Kwa hiyo wanapokutana mtu mwenye akili nyingi na mtu mwenye nguvu nyingi, yani ni sawa sawa watu wote wawili mna bunduki, kwa hiyo anawahi kuitoa bunduki ndio kamzidi mwenzake. Umeona? Kwa hiyo kama yani ni mechi ambayo anything can happen kwa mtu yoyote. Umeona? Kwa sababu Mwakinyo ana skills nyingi, huyu yuko na nguvu zaidi.
Kwa hiyo inaonekana Mwakinyo punch yake haiwezi kuwa na nguvu sana ya Twaha Kiduku.
Ina nguvu punch yake, umeona, na akikupata kwenye timing nzuri unakaa, umeona. Lakini sasa Kiduku ana nguvu zaidi sababu hata mazoezi yake ukimwangalia anafanya mazoezi sana ya nguvu.
Gari,
Umeona? Ni mtu ambaye ni mtu wa nguvu yani Twaha Kiduku, umeona?
Hawa watu unawaona vizuri.
Yeah, naona watu watatu, yeah.
Unaona vizuri.
Yeah.